SKB ama anaitwa ni sanaa kama biashara bora kwenye ndani ya studio Bela Bela Bamburi. Tuko na one of the judges ambao pia nadhani wamekuwa hapo ndani, naongelea na alikuwa Kalamoto wake wa Kubwa Studios, na vile pia tuko na Trisha ambaye ni session manager wa Baraka FM kama sijakosea. Ni aje?
Fiti sana.
Uko poa kabisa.
Nashukuru niko poa.
Bwana.
Eh, kabisa.
Kabla tujaendelea mambo mengi ama kabla tujaenda mbali sana Trisha, mimi ningeomba kukuuliza kitu moja kwamba umekuwa sana ukijihusisha na hizi talent search, talent shows. Last time ndio tulikuwa mitaa ya Big Tree kule kwa pia leo maneno ya talent na vile pia nimekuona hapa na nyingi nyingi nimekuona nazo. Maybe hiyo passion ni kitu ambacho ulikuwa nacho kupenda kusupport sanaa ama inatokana nini?
Well, ni ujue kwamba mimi mwenyewe ni msanii kitu ya kwanza, na of course napenda tu usanii. Naturally mimi mwenyewe napenda usanii. Alafu zaidi ni kwamba kuna kitu ambacho huwa kinanisukuma ambacho ni ukiangalia huku nje vile vijana unapata wanahangaika huku nje. So anytime there is an opportunity yenye naweza kusaidia kijana, mimi huwa napenda sana, kwa sababu vijana wako huku nje, kuna talanta nyingi sana, and especially upper coast talanta zipo nyingi sana, ila tu njia ya vile hizi talanta zitatokea inakuwa ni challenge sana. So mimi pale popote pale kuna nafasi ya kusupport hawa vijana, mimi napenda sana kujihusisha.
Sio bwana.
Yes.
Pale nje kuna mtu anasema mbona basi mkachagua marapa sio wasanii wengine?
Well, hili ni swali ambalo pia hata mwenyewe niliuliza the organizers wa Sanaa Kama Biashara, hii project, na jibu ambalo walinipatia ni kwamba sanaa ya rapping ama ya hip hop ni mojawapo ya sanaa ambazo ni kama ziko neglected. So mojawapo ya njia ya kuweka kwamba ikubalike hapa ni kufanya vitu kama hivi. Yes, kwa sababu ukiangalia mziki wa hip hop most of the time ni kwamba watu wengi huwa wanauhusisha na masuala ya wizi, masuala ya uhuni uhuni. So inakuwa ni poa sana, and actually the reason why pia mimi na support sana zaidi ni kwamba tusafishe hili jina, like kwamba tuko na vijana ambao wanaweza kurap wakatoa mziki mzuri, wakatupatia sanaa nzuri ambayo haina matusi, ambayo haina maswala ya uhuni na ikakubalika katika jamii.
Sio bwana.
Yes.
Katika list ambayo pia nimeona hapa before niulize swali ningetaka pia uzungumzie tu siku ya leo venye function imefanyika, maybe unazungumziaje kwa ujumla?
Well, event ya leo imekuwa ni fiti sana. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba tukianza katika auditions ambazo tulifanya kule, ilikuwa tulifanya kule Nyali, ni kwamba vijana ile level walikuwa na ukiangalia na sasa hivi ni tofauti sana. Nadhani kwamba mara ya kwanza wakija ni kama wako wanaelewa hii rap battle ni nini. Ilikuwa ni kwamba ni kama hawaelewi, walidhani kwamba na kama wanakuja tu competition tu ile ya kawaida, lakini wakaja wakapata kwamba hii kitu ni moja kwa moja tunafesiana, tunatoa pale ma punchlines like tu, moja kwa moja. Yes. So kitu ambacho napenda ni kwamba leo event imekuwa ni poa kabisa. Kando na competitors ama the battlers ambao walikuwa wamekuja hapa hivi, ni kwamba pia kumekuwa na mafans wengi sana around. So ni mojawapo ya jambo ambalo inafurahisha, ni kuonyesha kwamba we are doing something.
Sio bwana.
Yes.
Sasa tukimalizia, nimeona pale rappers ni wengi sana, wasanii, yani nimeona kabla nguvu ni nzuri kabisa. Lakini kuna kitu sijakiona. Hakuna rapper wa kike hata mmoja. Why?
Well, pia mimi ni jambo ambalo pia nimekuwa ninajiuliza maswali kwa sababu hata ukiangalia kutoka hata kwa auditions hatukumwona hata mwanamke hata mmoja ama any female rapper kuanzia tu kule kwenye auditions. So sijui ni kitu gani ambacho kinafanya kwamba wasichana ama wanawake wasijitokeze katika masuala ya rapping. And I think pia kwa sababu ya ile notion watu ambao wamekuwa nayo, I think that is the reason why females ama ladies wanaogopa sana kufanya mziki wa rap. But I think kutokana na mambo ambayo kwa sasa hivi yanafanyika ni kwamba nadhani mambo yanaenda kubadilika. I think the next round and the next season ambayo tutakuwa tunakuja, hatutakosa mademu. Yes, ama wanawake ambao watakuwa wanapiga rap.
Bwana sawa, tukimalizia pale ongea na mzazi ambaye maybe ana mtoto wake ambaye ana talanta na maybe anaona kama hip hop ama sanaa ni uhuni. Tukimalizia pale ongea na Trish.
Well, yes, kwa wazazi, mtu yote ambaye anatazama hii video ni kwamba iwapo uko na mtoto ambaye ako na talanta, muhimu sana because we don't know Mtoto wako atakuja ku like ata excel kwa nini, like kupitia njia gani?
Wazazi.
Anaweza kuwa talanta yake, kwa mfano ni mwanamuziki, manake tumeona wasanii wengi sana wanamuziki ambao wame make it in life kupitia kwenye sanaa. Na unaweza kuwa pia mwanao si mzuri sana katika samani katika shule na ni mzuri katika sanaa, mbona usimpatie support? Kwa sababu siku hizi sanaa haihusishwi na mambo mabaya kama vile tulikuwa tunajua kitambo. Unajua kitambo ilikuwa ni kwamba ukisikia mwanao ni anajihusisha na masuala ya sanaa, unaanza kuogopa, unaanza kuhofu tu sana. Unaona, so kwa sasa hivi nadhani kwamba mambo yamebadilika, sanaa inaweza kuajiri mtu, inaweza kulipa.
Na mwanangu ni baada ya wale washindi ambao wameshinda, na naomba kuongea na huyu ni mshindi, huyu ni mshindi. Njoo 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 tu ongea na watu kakangu, ongea na watu. Njoo njoo hapa. Ni kijana mwingine mzuri sana. Bro, mambo?
Poa poa, ameniambia.
Uko fiti kabisa.
Niko fiti.
Kwa majina mama kuita nani?
Kaktula, hiyo ndio jina ya usanii ndio.
Kuja kuangalia.
Ah, naitwa Kaktula, hiyo ndio jina ya usanii, Beast with the Bush, you know how we do. Yeah.
Bwana, unaweza zungumzaje siku ya leo imekuwa nini, unaweza zungumziaje?
Siku leo imeenda tu fiti, unajua kawaida ya ma challenges vile hukuwa bro. So like tumepambana vile kwa inafaa. Haikuwa kama siku ya kwanza but tunaendelea kupambana tu bro. Hii ndo hip hop sasa tunajaribu kuileta kwa scene tena.
Bwana, ulivyokuja hapo ulikuwa unajua mimi nitashinda?
Ndio eh. Naweza sema unajua kila pale unajua kukozi kosa mshindi na mwenye anashinda, ushaona. Lakini mentality ya msanii kila wakati bro, yeye ndo mshindi. Ushaona? So ni majaji hapa ndo watakuprove wrong. Mimi kivyangu naweza sema kila msanii ako fit, but inategemea na mwenye anakuangalia, ndiye ndo ataamua kama uko poa ama uko poa, but kila msanii chini ya maji anajua yeye mwenyewe ako best. Naweza sema hivyo eh.
Sasa so ongea na wale watu ambao maybe wameshindwa, wape neno moja la kutia moyo.
Naweza sema hakuna mtu anaweza shindwa, like hakuna loser kwa hii dunia, huwa kuna mtu ambaye anajifunza. Hakuna loser. So wewe ukiona wewe ni loser, wewe ni loser, but always lose yani. Ukiambiwa ni loser, wewe ni msee unafaa ku get better at your shit. So naweza sema like mwenye hajashinda leo, kuna battle zingine atashinda. Ushaona, si lazima ikuwe hii, kuna zingine zaja bana. Watu dunia ishi leo manze. So keep up manze, au sio?
Bwana, all the best mwanangu, sio bwana. Peace. Bwana, ni baada ya washindi, yani kati ambao ni washindi ambao wameshinda. Huyu mwanangu anaitwa Langodo kama kawaida, ni mwanangu ambaye nimekutana naye sehemu nyingi sana. Kwa kaka.
Fresh, fresh barida mazee Tizo.
Uko fiti?
Nashukuru mazee, nashukuru kuona tena siku nyingine bro.
Shukuru sana pia. Sema nini kimehappen mwanangu? Mbona nakuamini afu ukanikoroga? Nini kimehappen leo?
So unajua safari ya mziki ndefu boy, ama vipi? Na leo najikuta bela bela mazee. Sijui mafans mlinifanyia hivi ama wewe bana da. Lakini sawa nashukuru, tunajua bado safari inaendelea. Safari inaendelea na tunashukuru. Alafu nimeahidiwa audio moja kali. Sasa hapo tusichemshe ama vipi Tizo? Tufai kuchemsha.
Ndio nakuaminia.
Nataka tupige tufunike, alafu itakuwa vizuri sana. Yeah.
Lakini vile vile pia venye siku ya leo unazungumzia, yani venye kimehappen leo hapa, maybe venye umeambiwa ume labda hukuweza kutoboa the next part, umesikiaje?
Nimeshukuru
Naarifiwa kwamba uangalie kamera, naarifiwa kwamba uangalie kamera.
au sio? By the way, siku ya leo imeenda poa mazee, tunashukuru sana. Alafu tunashukuru Kalamoto, tunamshukuru Atman Baba ama vipi? Kwa kazi kubwa unajua wisely kazi ya wise ya kuwa wise mazee. Yaani amekuwa wise kwetu kama wasanii wa underground ama vipi? Hata kama nimeshindwa boy, lakini nimejifunza kitu ama vipi? Nimejifunza kitu na I hope next time haita happen hivyo ama vipi? Msela.
Mwanangu, all the best mwanangu, au sio bwana?
Poa. Shukuru mazee Tizo.
Kaza mzee, au sio bwana? So ni baada ya washikaji ambao wameshiriki. Mwanangu njoo, mwanangu njoo, nyote njooni, wale wanangu wote wameshiriki, kujeni hapa. Yaani hawa ni wana tu ambao wameshiriki kwenye bwana hii rap battle. Kuna washindi, kuna wengine wameshindwa, lakini hivyo hivyo nataka tuongee majina jamaa, afu mwambie experience yenu ya leo tu.
Sio majina ni Legend hapa, Legend Brian. Mimi natoka Shanzu na represent Shanzu, bro, Mombasa Wave. Alafu kitu cha pili, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni Mombasa Sneaker Air, mimi na duka la viatu. Kwa hivyo mimi fully nashukuru.
Sawa mwana. Maybe siku ya leo unazungumzaje your experience?
Siku ya leo mimi nashukuru, siku ya leo imekuwa fiti, nimeona watu wanachana vizuri. Wengine wanatema zaidi ya kukata jaba vile. Yeah.
Sasa asante sana kwa muda wako bro. Sasa wazi wazi. Mwanangu tu nani?
Yo, naitwa Black African hapa, natokea mita Mombasa, Mshomoroni.
Bwana.
Yeah, so mi nimekuwa one of the contestants hapa, but maybe luck haijanitokea kwa njia yangu, sijapata ku move to the other level, but bado niko na imani bado hip hop bado ni movement na bado itaendelea na I keep the spirit alive. So naweza sema maybe kwa chenye kimetokea na msalute sana ndugu yangu hapa Opti William. Ni sana poa sana, at least tunajirepresent us hip hop rappers ndani ya Mombasa, na pia Ndo hivyo, ni hali ya competition, kuna kupata na kukosa na kuna kushindwa na kushinda, so ni kitu ya kawaida. So mi naweza sema hata kama pale kwa mafans wangu wanaweza sema labda ni wa let down ama whatever, I'm really sorry. Nafikiri nyote niliwa inform kwamba about the accident issue ambayo ilitokea last Friday, na jana tu tumegain kutembea. So na leo nimeforce hivyo hivyo kuja hapa, hata kama body bado iko kwa pain, but at least nimekufa kama hip hop rapper na battler, yeah. Soja kuikawa, that's all I can say, yeah, sure.
Sawa, pole sana, usiwaze mwanangu, mimi nakuaminia, au sio bwana? Eh bwana, mwanangu ni kati ya wale ambao nani umechaguliwa mshindi. Mwanzo unajisikiaje venye umetangazwa mshindi siku ya leo kenda hiyo final?
Yeah. Actually mimi nasikia fresh kama kawaida, si unajua ukienda katika competition afu umeshinda nini na nini, obviously you be happy. So mimi nasikia tu poa. Yeah.
Maybe kwa wenye hawajashinda unawaambiaje?
Ah, unajua bwana, wote kila mtu hapa ni mkali. Alafu ukizingatia tulikuwa watu 12, of which yani ukiona pako umekuja na tukianza we are almost 50. Unaona tulikuwa kama 50, si ndio maji? Tulikuwa kama 50, so unaona kama tumeanza hiyo audition, tumeenda sijui nini mpaka sasa tuko semi final. Mpaka sasa tunaenda finals tumebaki sita peke yake. It means these guys are doing it. Kuna mwanangu kama Lagodo, Lagodo hajashinda lakini is good. You see, in fact niko na project na yeye. I am from Diani by the way. I think I know you. Wanikumbuka kweli? Eh, tu ink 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 ink
Yaani kuna Oh, unajua umevaa vingi sijakuelewa lakini oh, nishakuelewa lakini.
ile ni asi unajua, yeah, very so I have some project with him. So mimi naweza waambia tu jamaa tukeep hivyo, afu ni saini family kwa sababu ukizingatia sasa alikuwa sijui mtu yoyote hapa na hakuna mtu ambaye alikuwa ananijua. Sasa tunajuana almost, sisi tuko na group yetu nini na nini, tunajua pale huyu mwanangu aweza nishtua, oh, mwanangu yuko na ngoma nini. Kuna mwanangu biashara pia amenialika kwa mtaa wao, wako na show kesho, so niende ka represent. So yeah, we just feel blessed.
Kwa sasa leo utangazwa ambaye ndio mshindi wa hiyo finals umepewa 20K, utafanya aje?
Ah, 20K ni ya video obviously, kwa sababu kwangu no bragging, lakini 20K ni hela ya mfano ya matumizi madogo madogo, afu pia as long as nimeipata kwa music, I just want to use it in the music. Nikipata 20K mi nafanya video direct, maana situmia hata shilingi hapo, ni video.
Bwana, big up sana. Ngotea mwanao inki huko Diani.
Hapo.
Au sio bwana? Pamoja sana. Mwanangu unaitwa nani?
Poa, Rap Sultan hapa.
Nipe salamu mzee.
Poa kabisa. Ya, mi sina mengi. Ya, kitu hii ningependa kusema
Pamoja bro.
watu wa subscribe kwa channel yangu Rap Sultan, Rap Sultan TV. Ya bro, na unafanya kazi safi bro, na kupata sana kwa mitandao Tizo Media pamoja na Captain Nyota, big shout out mazee.
Asante sana kakaangu. Au sio bwana?
Yeah bro.
Basi maybe venye sasa experience yako ya leo, hata kama maybe yani ulikuwa unakuja hapa na umeona mimi nitashinda mimi na nini, lakini experience yako ya leo unaweza share vipi?
Mi naona yote ni competition.
Yeah.
Competition waga inaenda hivi. So mengi tu watarajie mafans, hii ni kitu ya kawaida. Yeah, watarajie mengi kutoka kwetu sababu ndo mwanzo kabisa.
Au sio bwana?
Yeah bro.
Sasa mimi nikutakie tu kila la heri katika safari yako ya muziki, au sio bwana? Yes, bwana, hapo ni baadhi ya wale ambao wameshiriki, ni washindi na wengine pia wameshinda, lakini all in all kwamba naambiwaga hakuna mshindwa. Always we learn, eh? We learn through mistakes, we learn to do everything on. Kama utakubali kwamba ulishindwa wewe, ni wewe shauri yako, lakini sisi tunaambiwa hakuna kushindwa, tuna learn. We don't lose, we learn. Sio bwana? So masa hivyo ndio imekuwa. Hii ni SK, inaitwa SKB sanaa kama biashara, bwana, ikishirikiana na Bela Bela Studio, Bela Bela Bamburi na ni Tizo Media, tumekuwa tukifanya unyama kama kawaida, sio bwana? Endelea kukaa, endelea tu keep in touch kwa sababu bado kuna mengi yanakuja ndani ya Tizo Media kupitia YouTube ya kwetu Tizo Media. Sio mwanangu, nyuma ya kamera naitwa Atbiti Photography. Oya nyama mwanangu.